Tuone kitakachoendelea.
Mungu amesikia maombi yangu. Kweli Mungu anasikia. Kumbe vile nilikuwa nasema chagua kijana matamanatati imekuwa ni kweli. Huyu ni nani? Huyu leo ananijua. Atanijua mimi ni nani? Kumbe mimi ni mwombaji hivi. Kijana,
Ah, vipi nitoke hapa?
kijana, twende nikupe mahali pa kulala.
Pombe mimi nataka pombe.
Kumekuwa usiku sana, twende nikakupe mahali pa kulala.
Kulala.
Ndio. Mahali pa kulala. Ah, leo utanijua. Twende kijana. Naenda kumpa mapenzi moto moto.
Hivyo tunaona kijana amebebwa na yule msichana wa baa na kupelekwa mahali kusipapajua, lakini wenyewe tunajua ameenda wapi. Haya, baadaye asubuhi na mapema tunaona yule mama kijana anahangaika sana kwa sababu kijana yake amelala nyumbani. Hebu tuone kitakachoendelea.
Sasa hivi mama, sijaandika lakini nipe kalamu niandike mtoto. Hivi mtoto una nini? Una nini?
Ah, mama. Vipi kwani?
Vipi kwani? Mbona wewe unajiona uko sawa kabisa serious? Ah, mimi nimekesha hapo usiku kucha na kukosa mtoto. Hivi mtoto una nini wewe?
Ah, mama bwana, nilikuwa kwa kesha na rafiki yangu.
Ah, tunaona. Tangu lini wewe kesha?
Ah, mama, ilikuwa jambo la dharura, sikuweza kujulisha.
Haya, lakini mtoto utakuja kunifanya nikufe.
Ah, hamna mama bwana.
Nitakufa mtoto. Haya basi, karibu eh. Karibu chai. Lakini nakuomba usirudie jambo hilo tena.
Asante.
Unasikia?
Sitorudia tena mama.
Ukirudia wewe. Haya, karibu chai. Enjoy.
Sawa mama.
Hivyo keshoye tunaona mama anakuja kumwamshia kijana wake chai, na anakuta kijana amekawia kuamka kuchukua chai. Hebu tuone kitakachoendelea.
Rani? Aaron?
Abe mama.
Naomba ufungue mlango.
Sawa, nakuja mama.
Eh, mtoto una nini wewe? Kichaa vipi? Mimi nasimama hapa dakika kama 3 hivi.
Hivyo anakwenda dukani kumletea kijana wake tende. Lakini kumbuka, kijana amemwambia mama kuwa hajaugua sana kwa sababu anaogopa kwenda hospitalini ili apimwe. Hivyo mama anamletea madawa kijana, lakini bado kijana anazidi kuugua.
Nafikiria sasa.
Nipo sawa mama.
Haya basi, mimi naomba niondoke.
Kwa niache nipumzike.